Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge kwa majina yangu bana. Leo tupo sehemu fulani kabisa ambapo ni amazing, kama unavyoona watu wana relax, watu wana chill. Nipo na Belami Muka, lakini pia tupo na Bimdada ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu. Of course hapa ni Video Vixen ambaye amekuja kushuti wimbo mpya ambao Belami amemshirikisha msanii ambaye kidogo itakuwa ni surprise kutoka hapa Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Habari yako ndugu yangu?
Safi sana.
Kama kaa show show.
Kawaida sana. Shu.
Naona upo na mtoto mzuri ndugu yangu.
Eh bana, mashallah.
Mara ngapi unakutana nayo?
Ah, nisidanganye, ndo mara ya kwanza tunakutana kwenye hii shughuli.
Aha. Mtu ambaye amewahi kuwaona kwa mara ya kwanza kabla hamjajitambulisha anaweza kafikiri labda kidogo ni kama kuna kama uhusiano fulani. Huyu labda ni nani kwanza kwa kumwambia, kwa kuwatambulisha watu?
Ah, tunafanya kazi tu, ni video vixen wangu. Tunafanya kazi, tumekutana mara ya kwanza kama hivi. Hivyo.
Sawa, nirudi kwako kidogo kabla ya kurudi kwake. Ni furaha gani labda ulionao kukutana na msanii wetu hapa?
Na furaha.
Una furaha ya percent kama ngapi hivi mfano?
Yeah.
Zote, mwambie zote.
Zote.
Hebu watazame basi watazamaji wetu.
Sasa wewe mwenyewe umekaa huku.
Percent kama zote. Yes, sio mbaya. Nafikiri unaweza ukawa unatazama watazamaji angalau wanakuwa wanaelewa kitu ambacho unachokizungumza kwa machache. Hii ndio project ya kwanza unafanya naye, lakini pia ndio project ya kwanza ambayo wewe kama wewe utakuwa umeifanya.
Yeah.
Tutegemee kitu gani labda kutoka kwenye video yetu ya siku ya leo?
Oya. Wamefika au?
Nahisi itakuwa nzuri.
Itakuwa nzuri,
Wakina Jamali hao?
Yeah.
tofauti na uzuri wake na ubora wake, maana kwenye ubora au kwenye uzuri kunategemeana na mtu ambaye anaweza akawa amehusika kama director, msanii na wewe pia.
Magari imeingia hapo sijui.
Unahisi labda teki gani ambayo pengine ni kama umepania hivi kuipiga na?
Yeah. Siwezi kujua kwa sababu ni surprise, kwa sababu wao wenyewe ndo wanajua vitu vyao ambavyo walivyofanya. Kwa hiyo siwezi kupania sehemu fulani wakati sijui.
Ndugu yangu, teki gani ambayo labda kwa upande wako unapania kwamba ukicheza na bimdada hapa kidogo itakuwa imetisha sana?
Sorry kwanza. Hello?
Unasemaje?
Umefika? Hebu acha waone.
Hamna, semi kitu.
Usemi chochote. Ehe.
Eh bwana. Teki ambayo nimepanga kufanya na mtoto hapa ni teki ya hapa kwenye gari, barabarani hapa. Kuna teki fulani hivi ya unyama sana kwenye gari.
Kwa mtakuwa mnaendesha gari hivi.
Na sio kuendesha, naiweka tu kwa mbele, ipo itakuwa kwa nyuma, afu nipo naye kwa mbele tunacheza naye.
Aha. Msanii wetu unafahamu anatokea sehemu gani?
Hapana, sijaambiwa.
Hapana, hujaambiwa.
Jamali.
Yeah.
Kwa kuhisi hisi unahisi labda anaweza akawa anatokea sehemu.
Siwezi kuhisi.
Tuko hapa hapa hapa, sijui wapi hapa.
Huwezi kuhisi. Lakini kuna uwezekano labda ukisema uhisi unaweza ukafahamu labda sehemu ambapo anatokea.
Oya. Mpigie Jamali basi.
Hapana, siwezi kuhisi.
Basi tusipoteze muda kwa kuwa watazamaji wetu wanaweza wakawa na mambo mengi ya kuona na tunatakiwa kufanya kazi ambayo labda ni project ambayo kidogo inakuwa ni ya kitofauti.
Huko. Nyie mko wapi? Sio ndani sana. Sio ndani sana.
Basi tuambie labda wasubiri project yenyewe kwa machache, lakini pia kwa kutegemea kitu kama surprise, ndio?
Yeah.
Basi bana, hii hapa ni GA Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na bimdada hapa ambaye anaitwa Umi. Unaitwa Umi, lakini unapatikana vipi labda kwenye mitandao ya kijamii kwa mtu ambaye labda pengine anaweza akatamani kukucheki kwenye kufanya naye kazi?
Hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo. Kote kote.
Yeah.
Haya bana.
Sasa wewe unamhoji mpenzi wangu vipi? Mpenda pochi. Wasikusumbue bwana. Alafu wewe msumbufu sana.
Amekuwa mpenzi wako?
Si kwenye wimbo. Kwenye wimbo ni mpenzi wangu.
Ah, mpenzi wa wimbo.
Au?
Unakubali?
Kwa kuacha.
Yeah.
Bwana.
Lakini sasa sikia, kwa kumalizia, una date na mtu? Upo kwenye mahusiano?
Yeah.
Mjibu.
Jaribu kuongea kwa kutazama. Eh?
Yeah, nipo katika mahusiano.
Na msanii.
Hapana.
Basi.